Ni Julai 8 mwaka 2017. Hujambo na karibu MCL Magazetini. Tutakuwa na magazeti matatu. Jina langu naitwa Tumaini Msowoya. Tunalo gazeti la Mwananchi, tunalo gazeti la The Citizen, lakini pia gazeti la Mwanaspoti. Kwa kuanza kabisa, tutaanza kulichambua gazeti la Mwananchi. Mhariri msaidizi wa habari wa gazeti la Mwananchi Florence Majani, yeye anatuletea ni kitu gani hasa kimejiri leo kwenye gazeti hili la Mwananchi. Karibu tumsikilize Florence Majani.
Katika gazeti letu la Mwananchi leo tuna habari kubwa ya uchambuzi wa namna ambavyo bunge lililomalizika hivi karibuni jinsi lilivyokuwa, lakini tumeangazia zaidi jinsi wabunge machachari walivyoliteka na kulitikisa bunge hilo kwa kuonyesha namna ambavyo waliibua hoja, wakachangamsha bunge, wakafanya baadhi ya wabunge kuomba miongozo mbalimbali na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo tumejaribu kuwachambua mmoja baada ya mwingine na yale walioyafanya bungeni katika bunge lililomalizika hivi karibuni. Lakini pia tuna habari nyingine ya namna ambavyo mitandao ya kijamii kama WhatsApp inavyotumika kutengeneza makundi ambayo yanatumika kama sehemu ya vikao vya harusi, kwa maana ya kwamba wanajamii, ndugu, jamaa, marafiki wanatumia mitandao hiyo ya kijamii kufanya vikao vya harusi, kuchangishana fedha, lakini na kuwasiliana namna mbalimbali ili kurahisisha mawasiliano na kuokoa muda. Makundi hayo yamepata umaarufu mkubwa na yanatajwa kwamba yanaokoa muda sana na yanaweka watu karibu. Katika upande wa michezo tuna habari kubwa ya namna ambavyo usajili wa Ligi Kuu Bara umefikia shilingi bilioni 1.7.
Baada ya kupata uchambuzi wa gazeti la Mwananchi, hivi sasa ni zamu ya gazeti la The Citizen. Mwandishi wa The Citizen Deogratias Kamagi, yeye anatueleza ni kitu gani hasa kimejiri kwenye gazeti hili. Karibu tumsikilize.
Kwenye gazeti letu la The Citizen siku ya leo Jumamosi kuna habari kemkem, lakini habari kubwa kati ya zote ni kuhusiana na bohari kuu ya dawa MSD kubadilisha utaratibu wake wa kununua dawa, ambapo hapo awali ilikuwa inatumia mawakala, lakini kwa sasa imeanza kununua moja kwa moja kutoka viwandani. Sasa huu mfumo una faida kadhaa pamoja na changamoto ambazo bado zipo. Sasa gazeti la The Citizen siku ya leo limekuletea uchambuzi yakinifu juu ya faida za mfumo huu pamoja na changamoto ambazo zitajitokeza. Habari ya pili ni kuhusiana na kiwanda cha nguo kipo Morogoro. Kiwanda hiki kilianzishwa maalum kwa ajili ya utekelezaji wa mkataba wa AGOA. Sasa hivi karibuni kumekuwa kuna tishio la nchi ya Marekani kuiondoa Tanzania kwenye huo mkataba. Sasa kiwanda hicho kimetoa tamko kuhusiana na mambo ambayo yanaweza kujitokeza endapo Tanzania itatolewa, ikiwemo kuhatarisha ajira za maelfu ya watu ambao wanafanya kazi kiwandani hapo. Sasa kupata undani wa habari hii, jipatie nakala yako gazeti la The Citizen siku ya leo. Na habari kubwa ya tatu ni kuhusiana na shirika la afya duniani WHO limetoa takwimu mpya zinazoonyesha kwamba ugonjwa wa kisonono utakuwa ni mgumu sana kutibika baada ya kugundulika kwamba wadudu wanaosababisha ugonjwa huo wamekuwa ni sugu kwa dawa za kutibu ugonjwa huo. Sasa kupata undani wa habari hii ambayo ni muhimu sana kwa afya zetu, jipatie nakala yako ya gazeti la The Citizen siku ya leo kwa uchambuzi yakinifu.
Tunaliangazia gazeti la Mwanaspoti. Saidi Pendeza, muhariri wa Mwanaspoti, anatueleza.
Asante sana, nashukuru. Katika gazeti letu la Mwanaspoti hii leo, habari kubwa kabisa ni kuhusiana na usajili unaendelea. Simba wamevamia huko Uganda na wanamchukua mchezaji mmoja wa timu ya taifa ya nchi hiyo. Je, ni mchezaji gani? Pata nakala yako. Na Yanga pia wamevamia kwenye kambi ya timu ya Azam, wanamchukua mchezaji mmoja hapo Kiraka. Je, ni mchezaji gani? Basi kipata nakala yako gazeti la Mwanaspoti utakutana na hiyo habari. Pia habari nyingine tuliokuwa nayo utapata kwa undani zaidi vitu vina matukio yanayowasibu viongozi wakubwa wa soka la Tanzania Yusuf Manji na Mzaki Kaburu. Je, ni vitu gani vikubwa vinavyowasibu? Basi ndani ya gazeti la Mwanaspoti hayo mambo yameandikwa yamechambuliwa kwa kina zaidi. Pia tuna habari nyingine kwamba Yanga leo wanamfanyia majaribio mchezaji wao kutoka Kameruni. Je, ni mchezaji gani na anacheza nafasi gani? Basi pata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti. Katika upande wa habari za kimataifa, viungo wa Arsenal na Manchester United kuna kitu wamefanyia timu zao. Je, ni kitu gani hicho na kina maslahi gani katika timu zao? Basi kipata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti utakutana na hiyo habari. Pia kwa upande mwingine, Chelsea kocha wao amekasirika huku amemkasirikia mkurugenzi wa ufundi wa timu hiyo kuhusiana na usajili wa Romelu Lukaku baada ya kusikia kwamba ananaswa na Jose Mourinho. Je, amewaambiaje? Basi ukipata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti utakutana na hiyo taarifa.
Kingine ni Real Madrid wanabisha tena hodi Stamford Bridge, na safari hii wanakuja kumchukua Eden Hazard na ndio lengo lao kama watamkosa mchezaji wa Monaco. Je, watafanikiwa au vipi? Basi pata nakala yako gazeti la Mwanaspoti, utakutana na hiyo habari. Habari hiyo na nyingi zikuhusiana na uchaguzi wa TFF na nyinginezo. Basi pata nakala ya gazeti letu la Mwanaspoti hii leo, utakutana na habari nyingi zaidi. Asante.
Kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Hadi hapo ndio mwisho wa uchambuzi wa magazeti yetu ya leo hapa MCL Magazetini. Tafadhali usikose kuendelea kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii, lakini pia pata nakala ya gazeti la Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Mpaka wakati mwingine, bye bye.